Gigy Money kutokana na mambo yake kuwa mengi, kuna baadhi ya vitu akivifanya watu wengi huwa hawaamini. Sasa Jumapili hii ameweza kuhudhuria kanisani na yeye mwenyewe ameweza kushare kwenye akaunti yake ya Instagram. Kwanza ameweka picha ambayo inamuonesha akiwa amesimama na rafiki yake huyu ambaye amekutana naye huko kanisani, alafu akaandika, mapema leo niliona niende nyumba ya ibada. Kama mke mwema anatoka kwa Bwana, basi hata rafiki wa kweli pia anaweza kupatikana hata kanisani ukiwa karibu na Mungu. Hashtag natafuta rafiki wa kweli. Alafu akamtaja huyu rafiki yake ambaye amekutana naye huko kanisani kwamba anaitwa Mama Nathan, nimekutana naye leo kanisani. Hashtag natafuta rafiki. Sasa akaja akaongeza post ya pili, na hapa ameweka picha ambayo inamuonesha yeye mwenyewe akiwa amesimama ameshika handbag yake, alafu mkononi ana Biblia. And then akaandika, mimi Gift Stanford Mwakyusa nasema nikiwa na akili zangu timamu, nampenda Yesu, na msiige kuvaa nguo za kuogelea tu na kunywa pombe za gharama, muige na kumcha Mungu. Hashtag natafuta rafiki. Sasa hizo ni posti mbili ambazo Gigy Money ameweka kwenye akaunti yake ya Instagram akizungumzia kuhusiana na yeye siku ya Jumapili hii kwenda kanisani, na kanisa hili linaitwa St. Peters. Ameweza kuhudhuria na kupata ama kumpata huyo rafiki, na yeye mwenyewe kama alivyoeleza anasema kwamba anatafuta rafiki wa kweli. Na kwenye hii posti ya pili ambayo ameiweka na kusisitiza kwamba akiwa na akili zake timamu, anasema kwamba anampenda Yesu. Unaweza ukaelewa ameongea hivyo kwa sababu watu wengi wanamfahamu Gigy Money, mambo yake na tabia zake nini zinaeleweka. Kwa hivyo sometimes mtu akiona Gigy Money ameweza kushare picha kama hizi na kuandika kwamba yupo kanisani, inakuwa ni ngumu kidogo kuamini. So wengine wanaweza kusema pengine account imekuwa hacked ama amelewa na vitu vingine kama hivyo. Na ndio maana ameweza kusisitiza kwamba anaandika akiwa na akili zake timamu, anampenda Yesu. Na kilichompeleka kanisani ni kwenda kutafuta rafiki wa kweli, lakini vile vile kumwabudu Mungu. Na ndio maana amesisitiza hapo mwishoni kwamba msiige tu kuvaa nguo za kuogelea na kunywa pombe za gharama, basi igeni hata kumcha Mwenyezi Mungu. By the way, watu walioweza kuweka comments kwenye hizo posti mbili, wapo watu aina mbili. Kuna wengine ambao wanamuona kama Gigy anazingua hivi, hawaamini kama Gigy Money anaweza kaenda kanisani ama kweli amedhamiria, pengine wanaamini kuna kitu anakitafuta, au sio? Lakini kuna wengine ambao wamempongeza kwa kuona siku moja moja sio mbaya, hata kama anafanya mambo mengi basi awe anakumbuka hata kumcha Mwenyezi Mungu. Anyway, uona mtazamo gani? Share hapo kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.